Islam, uhali gani? Leo ningependa kukujuza jambo moja ambalo labda hufahamu au ulikuwa ukichukulia poa katika maisha yako siku zote. Donald Trump alimshukuru sana na kila wakati akipata nafasi amekuwa akimshukuru sana rafiki yake ambaye alimshauri asitumie kilevi na kuvuta, yani kuvuta sigara au bangi au kutumia madawa ya kulevya. Matumizi mabaya ya pombe yamekuwa na madhara makubwa sana duniani na zaidi ya watu milioni 3 hufa, wanakufa kutokana na maradhi yanayotokana na matumizi mabaya ya pombe. Baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba hawawezi kuacha pombe japokuwa wameona kwamba ina matokeo mabaya katika maisha yao. VDQ katika nyumba yake moja nimeisahau, aliwahi kusema kwamba usilewe na ukavua nguo mbele ya mama mkwe wako, kesho itakuwa aibu yako. Aibu ambayo VDQ alikuwa anaimaanisha hapa ni kutokana na kwamba ukilewa labda au ukifanya kitu chochote kile kibaya kinaweza kupelekea matokeo mabaya ambayo yanaweza kupelekea madhara kwenye maisha yako. Na madhara haya yanavyotokea, yanakutokea wewe tu, hayamtokei mtu mwingine. Maradhi ambayo yanatokana na pombe ni yanayotokana na matumizi mabaya ya pombe ni pamoja na kansa ya figo, kansa ya mapafu, shinikizo la damu na maradhi mengine. Lakini watu wamekuwa wakifumba macho na kutumia pombe kwa kiasi kikubwa. Unapotumia pombe inakuletea madhara katika mwili wako, kwanza kiakili, lakini pia katika afya yako ya mwili, katika viungo mbalimbali vya mwili. Unapoteza akili, unakuwa yani umekuwa ndembe ndembe, uelewi. Yani unalewa akili kila kitu, kiasi kwamba kesho ukiambiwa bana ulifanya kitu fulani, unakuwa umesahau. Na uwe makini sana usije ukauza siku moja unaweza ukajisahau ukajikuta umeuza nyumba yako, ukarudi huko ukakuta watu wamekaa pale, kumbe uliuza nyumba yako hapo jana. Lakini kitu ambacho nataka kuzungumza ni kwamba kuna watu wamekuwa na matumizi mabaya ya pombe kiasi kwamba imekuwa na madhara makubwa katika familia zao, imekuwa madhara makubwa katika familia zao, na wameonekana kuwa ni watu ambao hawana maana kwenye familia. Kutumia pombe, sisemi usitumie pombe binafsi, kwa sababu pombe imekuwa ikitumika kama kiburudisho kwa miongo sasa, na ni miaka mingi, ni karne tangu zamani. Zamani walikuwa wakisema mvinyo, na kwa maana ya mvinyo haimaanishi unywe mpaka kulewa, unakunywa mpaka unalewa unapoteza fahamu. Huo sio unywaji wa pombe, huo ni ulevi. Kitu kikubwa ambacho tunakizungumzia na ndio kinachozungumzwa na Shirika la Afya Duniani kwamba matumizi mabaya ni pamoja ni kuihusisha pombe na ulevi. Na ulevi huu wa pombe ndio unaopelekea mambo matatizo katika mwili wa binadamu. Mtu unapotumia pombe kwa sasa hivi unaweza usione madhara, lakini pombe ina madhara ya muda mfupi na madhara ya muda mrefu. Madhara ya muda mfupi ni ile unalewa, unaweza kukusana na watu wengine wakilewa, wanakusana na watu, wanagombana and unaweza ukaona wamebadilika hata sura, wana makovu kutokana na pombe. Sasa kwa nini utumie kitu ambacho kinaleta madhara kiasi hiki? Kama unapenda kutumia pombe, tumia pombe kwa kiasi, lakini pia tambua kwamba unapokuwa ukitumia pombe ikusaidie wewe katika kujiburudisha na isipelekee madhara katika mwili wako hapo baadaye. Na niseme kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakitumia pombe na kupelekea utu wao kushuka. Let's say umekunywa pombe umelewa, alafu mtu akakurekodi, kesho yake akakuonesha, utajisikiaje? Utajisikia vibaya. Lakini hii haimaanishi kwamba pombe ni mbaya. Watumiaji wa pombe wanatakiwa kutumia pombe, mtumiaji wa pombe wewe unanitazama, unatakiwa kutumia pombe kwa kiasi. Ujue kwamba matumizi yako mabaya ya pombe yanaweza kupelekea effect fulani katika maisha yako. Either yanaweza kukushushia heshima, yanaweza kuharibu afya yako, lakini pia yanaweza kuharibu uhusiano wako wewe na watu wengine. Tumia pombe, kunywa pombe kistaarabu. Hata makampuni ya uuzaji wa pombe nao pia wanasema hivyo, kwa sababu wanatambua kwamba pombe ina madhara kiasi gani. Kunywa pombe kistaarabu, ishi vizuri, endelea kuenjoy maisha, lakini pia jitahidi sana Usifanye pombe kuwa ndio kilevi chako cha kila siku. Walau unaweza kufanya kusoma kitabu kikawa kilevi chako cha kila siku, kuongeza maarifa yako ambayo yatakusaidia kuishi kwenye maisha yako. Wabadu wakatabahu Fakiri Saidi Ramadhani.